Kwa leo ni concentration. Concentration. Concentration ni wakati unapeana mawazo yako na akili yako yote na nguvu zako zote kwa kitu unachokifanya. Jambo la sita nitakapokuwa namalizia somo hili ambalo lina mchango mkubwa kwa maono yako ni concentration. Kuna tofauti ya concentration na persistence. Concentration tafsiri yake ni kwamba focus yako hii sio bidii, hii ni umejiamua kuconcentrate, kwa lugha nyingine kufuatilia, kupatia maono yako muda wa kutosha. Kama ni ndoa, una concentrate kwa vitu ambavyo vinachangia kwa ndoa yako. Kama ni biashara, una concentrate sana.
Kuna watu ambao hawatuliangi mahali pamoja, hata kama hakuna kitu ya kumtoa hapo, ataruka tu. Hata mimi sijui nilitoka, nilisikia roho inaniambia toka kwa hiyo ndoa, na nikatoka. Tena akaenda kwa nyingine, akafika akasema, ai, na hii pia nimesikia tu kitu inaniambia toka. Na ukai ukajiambia kabla sijatoka hii ya pili, si nitafute kujua hii kitu inaitwa nini.
Chochote ambacho unafanya ama maono ulio nao yanahitaji sana
muda wako. Some of us we are losing even in business because we give a lot of time. Even rafiki anaweza kutoa kwa duka, rafiki, a friend anakutoa kwa duka, mwende mpige story, ama akucheleweshe kurudi nyumbani, wewe upange mzee wako because of a friend. Some of us, marafiki wanaweza kuja kazini kwako wakapiga story mpaka ukasahau na wateja. Wateja wanakuja, unaambia hai, leo nimechoka, unaongea. Now I preach. Hata kama mtaki kweli, wacha nihubiri tu, maana nimetumwa nihubiri. Jana nilikuwa mahali kwa mall, kwa shopping mall fulani, na jana kulikuwa na watu wengi sana town, sijui kulikuwa na nini. Vijana wa yoyoyo hao wakaingia kwa duka moja kwa mall, iko na Africans, vibeti vya mama wa African, viatu vya African, manguo za African. Na kuna mchana hapa ameajiriwa, alikuwa amekaa na wenzake nje ya mall wanashukana. Kama kuna sumu ya biashara ni story. Ambia rafiki zako wajue mahali pa kuja kupiga story na mahali pa kazi.
Amina.
I will be doing some, nitakuwa nafanya investigations of some of you. Maana ninawaombea sana lakini matokeo. Wewe mwenyewe unaweka moshi kwa kazi yako. Amekaa hivi, wasichana wamezunguka kichwa yake wanamshuka. Mmoja akamwambia watu wako kwa duka yako wataiba vitu, akasema waibe tu. And you know, duka si yake. Tena ni msichana mdogo, mimi namjua msichana mdogo ametiwa na kijana mimba akawa frustrated. Hana mahali pa kwenda, wazazi wamemfukuza na mtoto. Sasa huyu mtu akamchukua amfanyie kazi ya duka ndiye alishe mtoto. Kuacha kukula tu kidogo, matiti imeanza kufura. Ameanza kutembea namna hii. Anasema waibe. Kumbukanga wakati fulani mahali umetoka.
Hallelujah. Kweli.
Eh?
Yes.
And I want to believe it is not the poverty that can make someone remember where he come from. Kuna watu walikuwa tu maskini lakini wakifanikiwa wanakuwa wajinga.
Si umaskini, hata sio shida mtu alitoka, inafanyanga anakumbuka mtu akusahau.
Ilibidi mimi siendi hiyo duka, mimi naenda kwa next mall, kuna mahali nanyolewa. Nilibidi nisimame. Mimi ninakuwaga na shida na watu wa mizaha. So ilibidi nisimame, wewe. Ati pasa nini? Nikamwambia akili yako inafanya vizuri. Ati hapana. Nikamwambia kwenu baba yako yuko ndio, mama yuko ndio. Na watu wamejaa hapo. Wako na duka kama ya ati hapana, wacha ujinga, enda uze. Unafanya ujinga na biashara ambayo hata ndugu yako hana.
Umekotwa kama una chochote.
Mimi hii church nataka tuwe sober kabisa. Kuna vitu vingine mashetani hata haishughulikangi. Kuna vitu lazima uplay your responsibility to succeed in life. Nikamwambia wewe, nini unafanya hapa? Hawa watu unaona unapiga leo story hapa.
Kile kimefanya mmekutana hapa. Huyu ni wa hiyo duka, huyu ni wa hiyo duka, huyu you are here by coincidence. And all of you sitting here, you own no shop here. You are all employed. You are only surviving by the mercy of your employer.
Kama kuna mtu sipendi katika maisha yangu, ni mtu ambaye anaishi na hana na hamaanishi na maisha yake. Mtu ambaye hayuko serious.
Ni mama ameolewa. You spend a lot of time in your neighbor's house than you are.
Umeolewa, uko na watoto, lakini unakuta uko kwa vikundi vya vijana unacheza cheza, na wewe ni mama unanyonyesha.
You are my enemy. Nakwambia kwa you are my enemy.
Maisha haihitaji mizaha. Maisha inahitaji watu ambao wanaangalia faida na matokeo ya kile wanachofanya leo.
Hapa church, kama kuna mshirika anapenda kuja kupiga stori kwa biashara yako, mfukuze. Bure mtafilisika nyinyi wote. Hakuna biashara hapa, ni HBC ya Shalom. Mambo ya church tunaongelea wapi? Kama una maneno ya church, ngojea mwenzako wapi? Hapa. Hakuna HBC kwa maduka.
Utaroga maisha yako. Masa watu wakiwa kazini, unapatanga wapi nafasi wewe ya kwenda kwa biashara za watu 2 hours?
Huyu anafanya stage, ni manager kwa stage, sawa? Tumekutana naye hapo mara nyingi baba. Si ndio? Nakutanaga naye kwa stage hapo. Ni ile kazi unatembea tu. Anapanga magari hizi. Hey, wekeni huko line. Yeye ni mkubwa. Wale wengine wanapiga madebe, yeye si wa kupiga debe. Lakini hakuna siku tumekaa naye kwa benchi. Nikakuta umekaa hapo nikasema hebu tuongee. Ni kweli nimewahi? Kwa nini? Naheshimu kazi yako. Hata kuna wachungaji hawana adabu. Nenda kwa duka ya mshirika 2 hours. Unapiga tu stori na mshirika. Mpaka unaweka miguu juu ya nyingine. Kwa duka ya mshirika. Wateja wakija pasa na nyamaza. Unauza, ukimaliza tena anaanza story. Nimeanza kuhubiri unajua. Ukinitafutia hapo huwezi kunipata. Na si maringo. Ninajaribu kukufundisha venye mimi pia usinifanyie. Usikuje kwa ofisi nini? Story. Kama mimi sikujaga kwako story, wewe usikuje nini? Story. Sasa nakufundisha uishi vile mimi ninaishi. Usikuje kwa ofisi yangu story. Kuja kazi hapo. Kama kuna watu na maneno malizaneni huko.
Concentration. Masaa yako ya kazi.
Huyu mzee wangu ni my neighbor, immediate neighbor. Hata nikirusha mawe tu vizuri ile ya kabisa ya mashindano, napiga mabati yako. But we rarely meet in our houses.
Heshima.
Na waheshimu. It doesn't matter how small they are in my ministry, I respect them. Now when you respect people, they respect back.
How do you concentrate?
Unafungua duka na unatoka. Sasa nikuchukua tu maneno, unatoa kuyazimia, unapeleka ule. Unatoa unapeleka. Unatoa maneno wa mama wakipita wanono, unaongea kuhusu wanono, ukikutana na wembamba, unatoa wembamba. Wewe down.
Down. Down.
Mimi akishati vile mnakutana mimi siwaona, mimi naonaga. Mimi macho yangu inaona mimi sioni hapa vizuri, lakini naona huko vizuri. That's the good thing God amefanyia. Hii Biblia ikiwa very close to me hivi, siwezi kusoma vizuri, lakini ikiwa hapa nasoma. Sasa ninaonaga mbali sana. Alafu nafunga kioo ya madirisha gari yangu.
Elijah is a god of farmers. He had his own cows ambazo zilikuwa zinatumika kulima mashamba ya watu.
God has never walked with an idol in the entire Bible. Tell your neighbor for me.
Entire Bible. God has never.
Hata wacha kutembea, hiyo nimeenda mbali sana. Mungu hajawahi kuonekania. Ni challenge. Mungu hajawahi kuonekana kwa ndoto ama kwa maono, kwa mtu wa usingizi tu ati nilala usiku. Mungu hajawahi kuonekania mtu ambaye kama uliona mtu anakaa kama Mungu, huyo sio Mungu,
ni pepo. Mungu hajawahi kujifunua kwa mtu ambaye hafanyi chochote.
Wasomi wanaochukua ushuru kwa watu. Tafuta Luka, daktari aliyetibu watu kwa dawa.
Ha?
Tafuta Yuda, senior accountant kwa mahesabu. Sasa walokole wengi wakijipata na changamoto
Wanaenda church. Endelea. Ukimaliza kuomba utalipa rent. Kuambia for free kama baba. Na kuambia for free. Na mtu kama ataguzwa hataguzwa kila siku. Maana hakuna mtu duniani anaweza kubeba siku zote. Hata ndugu yako. Hiyo ni ya piano sasa. Hata ziimbe tu rabo sanda mama tele ndere zika ya bazanda mandala mama ngazi ya chabati ana utoke hiyo tena mbona basa terere musa da. Mungu hatishwi,
mtu asiyemjua Mungu na anafanya anachokifanya kwa bidii atakuzidi wewe. Mtu asiyemjua Mungu na anayefanya anachokifanya kwa bidii
atakushinda.
Element ya sita, concentration. Masaa yako ya kazi, masaa yako ya kuchochea maono yako.
Sijui kama unaweza kumbuka kama chairman hapa, nilikuja kwa duka yako mwisho lini? Na labda wewe unaweza kuja na kuambia sasa kuna vitu nataka tupange mambo fulani, kwambie. Kwani haziwezi ngoja sana. Sasa nifika hapa. Biashara zenu hivi utakuta faida kama uko na duka na unapatanga faida 500, wewe una wateja wengi sana. Duka, duka. Duka ukikunywa soda ya mshirika umekuja profit ya the whole day. Duka kama uko na duka ukikula bigiji tatu, umekula faida ya sabuni ile miti moja full. Sasa hiyo sabuni umepea wateja bure. Duka ukikula mikate miwili, faida ya siku moja imefanya nini?
Wateja wako wakija haupo, wakija haupo. Masaa yako ya kazi unayagawa na vitu ambavyo si vya kuzalisha. Ndio maana utakuta Wapentekoste
Wengi ndio wamejaa kwa hivi vituko vya mafuta ya shilingi 1000,
hivi mafuta vya 500, ni mafuta vya 3000. Ukichunguza wale watu wananunua mafuta
kwa matelevisheni utakuta watu wa dunia ni wachache sana.
Ni watu wameokoka, wana wachungaji, lakini kazi wanazozifanya za kwao hawatilii sana.
Sema kwa amen.
Jana
Jana, sawa.
nimeona missed call kama 5 kwa simu yangu. Nikapiga, nikasema hebu niulize huyu labda ana haja, nikapiga. Nikamuuliza jina yake, akaniambia una shida gani? Pastor, mimi tangu nizaliwe na miaka 42 sijawahi kuzaa. Nimekuona kwa TV ukihubiri, niombee nipate watoto.
Sikuomba. Ha? Kama kuna kanisa mzuri hapa Bungoma ni hii. Wewe tu ni wewe hujui. Ni vile hujaendaenda nyingi ukaangalia, lakini hii ni nzuri. Maana nakwambia ukweli. Bwana asifiwe. Sikiza sasa. 42 years of life without what?
Chini. Na kila ninalofanya linakufa.
Kamaliza sasa, na tukaanza sasa maswali inaitwa interrogation number 1. Umewahi kuolewa? Kila kijana tukipatana anaondoka. Hanioi. Sasa inanibakisha tena na maombi. Atazaaje nikiomba? Maana hana bwana. Sawa? Tuko pamoja na wewe? Mimi maombi yangu sitaki kuwaste. Kama wewe hauko serious na maisha yako, usinisumbue nikuombee. Unaishi wewe ni msichana mkubwa, umefika 43, 32 years, bado unaishi kwa dada yako hapa town. Unakula usima ya kupikiwa supu ya maombi yako. Tafuta kitu ya kufanya.
Amina.
Shughuli ni wewe. Listen, it is not the environment. It is you that determines the environment. Hallelujah. Umeandika nini wewe?
Concentrate.
Ha?
Concentration. Another factor that will enhance the fulfillment of your vision in a grand style is concentration. Another word for concentration
Is focus.
Tazamo. Tazamo. Unafanya kitu na umezingatia sana.
Unakuta mtu hapa town ati sijui ni fundi wa beseni, sufuria, amebeba jiko ikiwa na moto. Wewe tena hata anashona viatu. Angalia tu hata venye amevaa, angalia. Na analipia mwavuli. Na anauza pia sausage. Angalia watu venye wanakaanga. Angalia tu.
Si mtu ambaye anaweza concentrate kwa kitu kimoja mpaka aone matokeo. Masaa ya kazi yako.
Umefungua biashara tu juzi. Unaenda kufungua biashara yako saa 4 mchana. Ni kama ulifika na una deni hata ya rent hujalipa. Saa 5. Tena kutembea yako venye unatembea, ukienda saa 5 hiyo umechelewa. Niko na hubiri unajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima uwe na uwezo. Hata ukienda kwa center kufungua mami biashara, kwa mfano unaenda kufungua biashara kwa duka ya duka kwa center ama any business, na unakuta hiyo center watu wanafungua kaa saa 5, wewe usiingie system yao.
Amina.
Ujaenda kufungua kazi kwa sababu ya masaa ya watu wa hapo. Enda na masaa yako.
Saa 12 asubuhi umeamka, pika chai, watoto wameenda shule, umechomoka. Wale wanaanza.
Kuna watu wamezoea shida, ukiwakopi usifikiri unakopi kitu mzuri, unakopi
shida.
Kweli.
Utaamka tu wiki ya kwanza saa 1 umefungua, wiki ya pili, ya tatu
unaona pia wanaanza kuamka. Hawakujua
masaa yako juu ya kile ambacho unafanya yanadetermine matokeo.
Saa 11, saa 12, some of you mnatoka town ni kama mnafukuzwa. Na si kazi ya serikali, ni biashara hapa town. Saa 11 mtu anara kutembea yenye anatembea akienda nyumbani, sio speed yenye alitumia akikuja asubuhi. Na mayai ya sasa. Kuna watu wanatolewa kazini kwenda kuona Zora. Anaharakisha, anaacha wateja ambao wanakuja hapa town saa mbili mbili, saa 2 kuna watu wanachelewa, wanakuja kuchukua vitu, watoto wa shule wa university wanachukua tu mayai na vitu vya kukula saba. Unakimbia nyumbani kwenda kuona comedy ya Zora. Leo haitanipita. Leo lazima Madiba ataoa nani? Come on. James chapter 1 verse number 6 to 8. Let's go there. Chapter 6, chapter 1 verse 6.
But let him ask in faith, nothing wavering. For he that wavereth is like a wave of the sea, driven With the wind and tossed, verse number 8. For let not that man think that he shall receive anything of the Lord. A double-minded man is unsuitable.
Umefika hapo? Tusome na wewe, a double-minded man is what? NIV inasema unsuitable in all his ways.
Mtu ambaye haconcentrate is unsuitable in all his ways. Ukiamua kuendea kitu, enda mpaka uone matokeo. Ukiamua kufanya biashara, fanya kile unafanya mpaka uone matokeo.
Na mtu wa namna hiyo, maandiko yanasema Mungu anachukia mtu ambaye hana misimamo.
Mungu anachukia.
Leo ulikuwa unaombea kitu fulani inuke, kesho umeacha, umeanza kuombea ingine.
Leo unafanya kitu fulani, kesho umewacha, kesho umeanza ingine, tena umewacha. Unstable. Mtu wa nia mbili husita sita katika njia zake zote. Unafululiza kwa kile unachofanya, unafanya bidii kwa kile unachofanya, unafuatilia maono yako hata kama kuna changamoto, unafuatilia results.
It is what? Focus and concentration is what determines the sharpness of your destiny. As you can have good pictures without first having a good focus.
Huwezi kuwa na matokeo yaliyo sawa usipokuwa na mtazamo ulio sawa. Concentration yako.
Unafanya kazi yako masaa mangapi? There is power in concentration. You are one man and you are the best at doing only one thing. If you can locate what that is, then you have a vision. What is it? Nilisema ukiona unafanya kitu ambacho haunanga creativity ama ideas zizaliwi, si maono. Maono huwa inakuwa very creative. Mtu akiwa na maono kila wakati kuna ideas zinakuja za kufanya yale maono yawe vizuri. Aha. Hallelujah.
Mtu akiwa na maono ya kitu, Mungu huwa ana provide ideas. Mungu anasababisha creativity ya viwango ambavyo si vya kawaida. Hata venye anafanya shughuli zake unakuta kuna tu ideas zinakuja.
Hiyo kama haifanyiki, umekopi mtu. Nilikuwa na biashara ya duka. Wale mko na duka mnisikilize. Nilikuwa na biashara ya duka na nikafanya hiyo biashara zaidi ya mwaka moja. Na kile kitu niligundua na duka ni moja. Number one, debts. Duka ama biashara ya duka manake ni multipurpose. Kuna chumvi, unauza Panadol na wewe daktari Action, sona dola, sona moja, unauza hapo dawa ya mende na ya panya, steel wire, mikate, mafuta ya kupika. Wakati mwingine and wakati mtu anaweka stock, ni vigumu sana duka ndogo mtu kuwa na kujua ile the running stock and the balance stock. Wangapi mko na duka ni confirm?
You run a shop. Una duka. Nataka uniambie duka yako saa hii iko wapi? Ni zile vitu ziko kwa duka saa hii ni pesa ngapi zote kwa kichwa? Si ya kuguess accurate. Huwezi. Jana uliuza kibiriti moja na ulinunua ile packet full. Hujapiga hata hesabu ukajua sabuni, mchele. Alafu kuna watu tu ambao kazi yao wanakujua. John, nipatie hapo hiyo, patia. Sema huyu analetanga. So when we are borrowing to these people or lending to them, most of the time we don't consider the time we are going to stay with our debts. We just consider the pay, but we don't remember every time they spend with your money, they are spending with your profit. Can I explain that better? Naweza kusaidia kwa hiyo? Kama unalala ni mapema sana. Sasa kama utachukua kwa duka vitu ya shilingi 500 daily, sawa? Watu wa duka mnanipata? Wewe uko na duka. Mtu akija kwa duka achukue vitu ya shilingi 500 na atalipa after one week. Nataka unisikilize vizuri kama unafanya biashara hata kama si ya duka. Kama atachukua vitu vyako vya 500 naenda akae one week ndiye alipe. Amekaa na 500 shillings zako for 7 days. True? Mko na mimi? Hamjui hiyo? Amekaa na mia ngapi yako? Now, if he had given you that 500 on Monday, alafu uchukue dawa za 500, after one week, how much money would you make? So amekaa na pesa yako na profit yako. You have outside money, uko na pesa nje ambayo ni pesa tasa. Yaani deni huwa inafanya pesa yako inakuwa tasa.
So kama una wateja kama 10 wa mikopo wanakunyima profit yako either monthly or kwa wiki ambao umeipata ya mwezi moja bila wewe kujua.
Calculate 10 people, 500, that's 5,000. Zimekaa one week. If you had 5,000 uende Ketia uchukue mzigo na uuze in 5 days. How much profit ungepata? Hiyo profit plus 5,000 wanakaa nayo. They are not doing any good thing to your business. You are just building your PR, but they are doing very a big harm. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. So sometimes because of lack of understanding tunajipata katika mazingira
Unaenda kupiga hesabu ya kuleta stock, hauna pesa. Unaanza kwa hakuna pesa kwa hii duka. Pesa inaenda wapi? Pesa iko lakini imetoka na kwa sababu haiflow. Any business that doesn't have cash flow is as good as a dead business. Is as good as a sign off.
Flow ya mapato yako ni pesa ngapi? But you have to give it all your attention, whatever you are doing, give it all your attention and focus to the pursuit of your vision. Concentration is very important because it allows you to better use your resource and approach challenges more effectively. Wakati una concentrate, inakusaidia kutumia uwezo wako, kipato chako kwa viwango ambavyo vina matokeo mazuri.
Unajua kuna watu ambao hamjui kuambia wateja no kama hutawapea kitu. Because you think when you tell them you are not giving them, you lose them. Sometimes it's good to tell your client, please, mama, leo deni hapana. Hapana. Huyo mtu anakuja kwako anataka deni, akienda kwa duka ya muhindi aendaki na deni. Ha? Kweli ama uongo? Na kwako unataka mkopo? When concentration is strong, your mind obeys you more readily and does not engage in meaningless thoughts. When concentration is strong, your mind obeys you more readily And does not engage in meaningless thoughts. Hebu nisomee Mhubiri, not Mhubiri, Psalms 119:13. Psalms 119:13. Alafu 1 Kings chapter 18 verse number 21. Nataka nikimbie mbio sana. Twende sana, twende mbio.
Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako.
Psalms 119 113. Kama ni hiyo endelea.
Watu wa kusitasita na wachukia,
Watu wa kusitasita ninawachukia,
lakini sheria yako naipenda.
lakini sheria yako. Mungu anachukia mtu ambaye papasa papasa. Leo una bidii, kesho hauna bidii. Leo unafanya, kesho umewacha. Leo umeishika hii, kesho umewacha. Mungu anachukia watu wa kusitasita.
1 Kings 18:21.
Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni; bali ikiwa Baali ni mungu, haya, mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno.
Elisha anakutana na watu walio na tabia hiyo hiyo. Alisoma nyuso zao, akaona ni watu hawana misimamo. Akawaambia sasa mchague, fanyeni maamuzi sasa ya kule mtasimamia.
Kuna vitu vingi vinakwama katika maisha yetu kwa sababu ya kutokuwa na utulivu. You don't give all that you need to give your job or whatever you are doing to get the results. You don't. Why should we concentrate? Number one, concentration gives the ability to focus on your mind. It gives the ability to focus on your mind. When you concentrate, you focus on what you think is right.
Ina build focus yako, tazamo wako kwa kazi, tazamo wako kwa kile unachofanya. Concentration ina build hiyo focus ya mind yako. Number 2,
It controls your thoughts.
concentration ina control mawazo yako.
When you are concentrating on something, that means your mind ina focus pale, ina control hiyo kuwa na multiple thinking na unafanya kitu kingine. Number 3, concentration gives peace of mind. Unakuwa na utulivu katika mawazo kwa sababu unajua kile unachokifanya. Jesus, dakika zangu zimeisha kweli. Hallelujah. Number 4, freedom from futile and annoying thoughts. When you concentrate, una guard mawazo yako ama spirit yako ama unajiguard mwenyewe from annoying and futile thoughts, mawazo yenye haina faida. Number 5, the ability to choose your thoughts. Concentration inakusaidia kuchagua mawazo yaliyo sawa. What do you need to think when you are doing what?
Unachagua kitu ambacho unafaa process
Katika mind yako. Unaweza pata mtu, hii inasumbuanga watu wengi sana. Mtu ana ideas nyingi sana, nyingi. Ana idea ya kununua kiwanja, ana idea ya kujenga, ana idea ya kununua gari, ana idea ya kupeleka watoto shule. Mtu wa Mungu, until you narrow all those ideas into a single thing, hakuna kitu utafanya. Hakuna. Utakuwa unapata pesa na unashindwa kugawa. Utakuwa mtu unaongeanga mambo makubwa but you do nothing. When you concentrate, it controls your thoughts. Unajiambia this year is my year of doing this. Then unapeana energy yako ina concentrate
on the same. So una manage mawazo yako. Sitaki kufikiria hii, sitaki kuwaza hii, sitaki kuwaza hii, lazima nimalize hii kwanza. Kuna watu wako na so many unfinished project kwa sababu of lack of concentration on a particular project.
Unakuta idea zote ni nzuri.
One single idea so that you finish it at once. Kama unataka kufanya project 10 za 500,000 na kila project ni 1 million na unazigawa 50,000 50,000, hakuna kitu umefanya, zote zitakwama tu. Umeanza zote na haziendi. But I wish you took the 500,000 to one single project and finish it. Go to another one. Hallelujah.
Unajipata una idea nyingi sana, kuna vitu vingi sana unataja.
Hata mume wako akisikia vile unaongea anaona mke wangu ana maono. Hata mke wako akisikia anasema baba ana mipango. Lakini hizo vitu zote ukianza kuangalia what you have in hand, haiwezi kuzimaliza. So concentration maana yake ni kwamba you put together that small resources uko nayo na ina focus on one single project and you finish it. Kuna watu wanauzanga mijengo hata kama hazina roof. Ameshindwa. Ameshindwa.
Kuna mtu anunua property yake, anaiestablish, anaiuza, anaenda kusort shida nyingine.
Hakukuwa na hii katika mawazo yake. Number what? Number 6. Concentration improves your self-confidence. Self-confidence. Umeenda nyumbani, umenunua ploti, haujamaliza kulipa yote, umekuja hapa Bungoma, umechukua ingine, haujamaliza kulipa yote, umeenda umechukua sijui nini, hujamaliza kulipa yote, uko na so many unfinished. So ni zako, lakini unaishi bila amani, unakaa ni kama mtu unadaiwa. Na ni vitu zako tu. Eh? Kweli. Ni vitu zako zinaweza fanya tone pressure. Lakini because you lack concentration, unakaa ni kama unadaiwa. Unaongea mpaka unahesabu vidole peke yako. Nitapelekaje pesa ile ile kitu ya Busia? Fundi wa Busia anapiga simu. Mwenye shamba wa Mnamagofu anapiga simu. Hapa hapa fundi amekuja site hakuna kokoto, unaanza kukua na stress. And if you had consolidated everything or said, let me deal with this one particular thing, inaisha na inakupatia amani. Kuna miradi ingine ukifanya ni mama itabeba zingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa lakini? Kama unanielewa punga mkono mnaosema amen nzuri. Sema amen ya fujo. So concentration improves what? Self-confidence. Number 7, it builds your willpower.
Ile msukumo wa kufanya vitu inatia nguvu willpower yako, ile kitu inakuamshaka, naenda nitatoboa, nitafanikiwa, hii naenda kufanya, lazima nitaona matokeo. Ile msukumo ya possibility, ile ya msukumo ambayo inasema inawezekana, huwa inachochewa na concentration. Kamuona binti moja mdogo sana last year, msichana mdogo ambaye ameingia kwa rekodi za nchi ya Kenya kuwa nahodha wa kwanza wa meli Mombasa. Akasema nilipenda hii nikiwa shule, nilipenda kuendesha meli, nilipenda kuwa nahodha wa hii kitu. Kaanza kwenda training, kaanza akaconcentrate kwa hiyo. Leo hii ukienda Mombasa poti, kuna msichana mdogo sana pale wa Kitaita anachukua meli kutoka kwa deep sea. Unajua kuendesha meli si ngumu, lakini kuingiza kwa kilili pale kwa hapa ndio mchezo. Maana hiyo barabara imechimbwa ni nyembamba, unaenda na rada za chini ya maji mpaka uifikishe mahali ambapo container zinatolewa. Msichana mdogo sana kwa concentration anaenda meli ikifika deep sea, Wataliano wanaiacha, wale mahodha Wataliano wa Kijerumani wanaacha, Mkenya anachukua. Msichana wa Kitaita anakaa pale anasema hello over 1 2, sijui kwa kesho on control. Sasa ninakuja na spidi fulani. Kamsichana kadogo kanafanya hivi tu na kitu tani zaidi ya 500,000 inamfuata nyuma. Kuna vitu unaweza kuendesha na kucontrol kama una concentration. You can become anything kama roho yako inawekwa pale. Unaweza fanyika bilionea hata leo ukitaka, unaweza fanyika maskini ukitaka, unaweza fanyika tajiri ukitaka. Unaweza leo. Hakuna kitu huwezi fanya, maana Mungu amekufanya kwa sura yake na mfano wake. Kamchana.
Anaanza kuingiza yale mapato, shika ile steering na anaidoku vizuri kwa kilindini, na meli container zinatolewa, kakishuka na ile kofia. Aha, haleluya! Kama utaishi maisha ambayo ni ya kupapasa papasa, hautatoka na chochote. Lakini kama ukigusa unashikana kabisa, kuna matokeo utaona kwa maisha yako. Ukifanya kazi yako unaifanya kabisa, utaona matokeo. Ukifanya shughuli yako unaifanya kabisa, utaona matokeo. Usiwe mtu wa kupapasa papasa.
Hata wengine, nimesema wengine, hata wengine shida si wanaume, lakini wewe si mtu wa kwa uhusiano moja. Ndio mtu amefanya tu introduction, anaanza kuuliza watu, na huyo fulani ana pesa kweli? Wewe una ngapi? Hata mjafanya, hata mjaenda introduction kwenu, umeanza kukataa kureceive simu. Na mtu bado anajidownload. Bwana asifiwe sana. The longest you have survived in a relationship is 3 weeks. Tena mnakosania kwa hoteli mkikula chips. Unawacha hapo chips nusu na kuku nusu. Mwanaume analipa vitu zenye hujakula ukamaliza. Wewe.
Kakitu kadogo tu ambako ungevumilia kangerekebishwa tu.
Na unaona libutu linatokea venye ulitaka. Maana kuna watu wengine unaweza kuwapata in a wrong, a bad shape. Lakini ukikaa nao vizuri, shape mzuri inakuja tu. Unaweza kuta watu ambao wana shape nzuri lakini maisha ni iliharibu. Ukiwavumilia tena inarekebika. Naweza kuta na watu ambao sasa shape yao ile walikuwa na shape nzuri nayo ikaharibika. Sasa hii haina dawa. Tungoja kidogo. Kijana anapiga simu usiku yote au receive. Ati unaringa. Takuja hapa mkesha Monday. Hello? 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 Na umereceive simu ya mwenyewe. Uongee. Hello? Hello? Unajua ile sura mko nayo hapa si ile mnakuwa nayo nje. Kuna watu hapa. Hapa. Nikajifanya tu boyfriend wako nikupigie simu. Kile ile maneno utanipromoshea. Nanga. Mimi ni Dan. Yesu sasa wewe ni mjinga sana. Dan mgani? Wewe ni mjinga sana. Usipige simu tena. Kwani ile kitu tulikosania jana haijaisha? Nimekuambia utapiga magoti, utapiga magoti, utapiga magoti. Kama utawahi kunigusa hii mkono yangu nisalimie, utapiga magoti. Na si magoti sasa nimeongeza, utakaa chini. Sisi ni wale wabaya. Swali ulinitongoza. Sasa nimeamua utanililia wewe, utanililia. Mimi hata ndio nikukubali. Nilikuwa nimekataa watu wengi sana. Wa nani? Haya. Sawa. Okay, hello. Bwana mimi ni Pastor Antonio. Daddy. Oh. Daddy. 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 Kuanga tu original. Kuanga tu original. Kuanga tu. Hata ukiwa hapa na wewe ni mtu wa kuongea, ongeaga tu ndio nijue dawa ya kukudunga.
Hauna persistence. Kama kosa kadogo tu ambako mnaweza kuongea na kakarekebishwa,
Imeisha. Imeisha. Ni wanaonichezea imeisha. Na ujue vile unaendelea kusema imeisha, miaka pia inaisha tu, vile unaisha pia miaka inaisha tu. Na kuna vitu katika mwili wa mwanadamu havinanga reverse. Vikisha inama. Una taarifa kwamba kuna some of your body parts ambazo zinawea lakini hakuna tear. Una taarifa kwamba kuna vitu ambavyo vinawea lakini havina tear.
Kwa miili yetu hii tu. Sasa vile nilianza kumea ndevu hivi, hakuna siku zitasimama. Zisipomea hiyo sasa ni ugonjwa, nahitaji daktari. Kuna vitu zikisha toka tu, uweze rudisha. Tuulize. Haleluya.
Sasa kuna vitu vingine si makosa makubwa, ni kitu cha kuongea.
Usipige simu yangu, nime move on. Kama unataka kuoa, tafuta mtu mwingine. Mimi na maisha yangu nataka kuishi. Huyu kijana, tafadhali please, please. Nakata. Hapa tu church, hapa tu. Anapata tena mwingine. Hapa ndani ya salon. Mwenye hajibu hivyo. Na pia anaweza kuwa anaweza jibu hivyo, lakini alisikia vile ulijibu ikakuharibia, akaacha ili ya why? Na kwa sana kijana pale unaenda kuambia mwenzako mwenye hajaolewa pia unamwambia mimi nimemkataza, nimemkomesha. Nimemwambia mimi asiletee wana. Nimemwambia akileta mimi nitamu. Sasa huyu akikutana kijana anamwambia, akimsalimia anapiga anajua hiyo wewe huwezi fanya. Nasikia basi sasa, na mimi sikuwahi kufikiria huyu ni mpole kuliko huyu. Kumbe amecamouflage. Harusi unatangaza hapa. Unaanza kurukaruka ibada ukuji, na mimi nitaendelea tu kwa pasta. Unakuja Sunday siku ya kutangaza harusi haukuji. Mimi sikukuwa kwa hiyo mkataba yenu, usiniingize ndani. Haya, siku ya harusi inafika unakataa kuja ibada, anaoa. Sasa ushuhuda tu kanisani kusumbua watu. Unaona fulani huyo? Huyo alikuwa kuwe. Sawa. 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 Sawa is not an answer. Unaona Robert. Mimi sijui ni nini. Kuna vitu vingine katika maisha yako hata kazini si vya kutoroka na kuondoka, si vya kuresign.
Kuna vitu vingine katika maisha yako sio vya kukata tamaa. Unakubali kushinda hiyo vita ili usonge.
Haleluya. Umeandika nini mwisho? Willpower. Number 8, it improves your decision making. Concentration inakufanya unakuwa na uwezo wa kujua kile unafanya na unaweza fanya maamuzi yaliyo sawa. Number 9, freedom from destructive activities. Concentration ina reduce ama inaondoa destructive activities, vitu ambavyo vinakuja katika maisha yako kukuzuia kurealize chenye unataka kufanya. Destructive. Freedom from destructive activities. Number 10, it builds your focus on results. Why am I doing what I'm doing? For what? Unakuwa na target ya maisha yako na haukubali chochote kukuzuia kufikia. 11, it controls your energies to only important things. Ina control energy yako ili itumike kwa vitu ambavyo vina faida.
Sasa andika majina yako hapa, alafu jiambie from today, hata mimi nitashuhudiwa, hata mimi maisha yangu watu watashuhudia ya kwamba haikuwa rahisi huyu mzee kufanikiwa, haitakuwa rahisi wewe kuinuka. Kaa chini katika jamii yenu, historia inaandikwa. Kuna mahali wanasema huyu alitoka mahali hakuna chochote, lakini Mungu amemsaidia. Concentration, ile bidii unaweka kwa kazi yako, ile msukumo unaweka kwa kile unachofanya, ina matokeo makubwa.
Kitu ambacho haupatii nguvu yako huwezi pata matokeo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. It does not matter how many times you have failed or tried. The willingness to concentrate determines the results. What matters is your last try and its results. That's what matters. What you call your last result is what matters. Your last try, you are throwing the last spear. That is what matters.
And one of the principles of a vision is that every vision is greater than the vision bearer. And no amount of money you own can satisfy vision. Kila vision Mungu mwenyewe ndio huwa anaishibisha. Mungu mwenyewe ataachilia pesa kwa maono yako, ataachilia pesa unayohitaji ili urealize maono yako. Usiogope changamoto, usiogope wanaokupiga vita, usiogope wanaokutaja. Ukiwa na maono. Mwimbaji mmoja akasema maono hayafi. Maono huwa hayafi. Wabeba maono wanaweza kufa, lakini maono yako haiwezi kufa. Napotoka nyumba hii na chaji roho yako, uanze kufuata maono yako. Ulijiona ukiwa director wa company, fuatilia yale maono. Ulisema utakuwa na biashara kubwa, fuatilia yale maono. Ulijiona ukiwa bilionea, fuatilia yale maono. Usitishwe na hali unapitia. Hizo changamoto unakuja zinakukomaza, hiyo hali unapitia inakufanya uwe sugu. Maono yako lazima yatimie. Ninatangaza katika jina la Yesu, kama utamaanisha maono yako lazima itimie. Kama uko serious na maisha yako, nasema maono yako. Concentration. Pea kazi yako muda, fanya bidii kwa kazi yako, jitolee. Usitake kupendeza watu kwa gharama ya kupoteza maono yako.
Jifundishe kuambia mtu akija kwa kazi yako kama uko busy, mwambie I'm busy. Jifundishe kuambia watu I am busy. Maana nyumba nimetangaza kuanzia jana, tunafanya vitu kubwa kubwa.
Tunafanya vitu kubwa kubwa, tunafanya vitu kubwa kubwa. Kama ni shamba utaongeza, kama ni nyumba utapanua, kama ni gari utaongeza. Maono ni kubwa kubwa, vitu vidogo vidogo nimekataa. Maono madogo madogo nimekataa. Vitu vya aibu nimekataa. Waanze kuona maono kubwa. Kama utampendeza Mungu, anza kuona vitu na macho ya Mungu. Anza kuona hali na macho ya Mungu. Mungu anaweza kutumia chochote kufanya chochote, maana yeye ni creator. Haleluya. Disemba itakapokuwa inafika mwaka huu, tutakapokuwa na kuja nyumba hii Krismasi na kuvuka mwaka, nione watu ambao wataingia ibada hii, si wakisema mwaka huu umekuwa mbaya, mwaka ujao ndio mzuri. Hapana, watu watakuja waseme, Pastor, 2020 tumemuona Bwana. Nilianza mwaka nikiwa niko na gia ya chini, lakini naona neema imeongezeka, naona neema imeongezeka. Tutakapokuwa navuka mwaka, hatutavuka tukilaani mwaka huu, tutavuka na ushuhuda ya kwamba tulianza na mambo madogo, tumemaliza na mambo makubwa. Kama wale nimekutajia walifanikiwa, na wewe utafanikiwa. Wanangu, ukitoka nyuma itembea bila woga, tembea bila aibu, tembea bila kuogopa, tembea. Mungu yuko pamoja nasi, Yesu yuko pamoja nasi. Alianzisha maono yako atamaliza, alianzisha maono yako atakamilisha. Usiogope wanadamu, usiogope wanapokuita majina, usiogope hali yako. Nasema maono yako yatatimia. Haleluya. Hatumalizi mwaka tukiulani, tunaenda kumaliza mwaka na ushuhuda. Watu watakuwa wanaangalia ukipita, wanasema mama huyu tunamjua, tunamjua huyu mama, Mungu amemsaidia. Ukipita wanasema huyu ndugu tulimjua, Mungu amemsaidia. Usikubali aibu yako ya zamani ikakuja mbele yako. Usikubali mabaya nyuma yakaja mbele yako. Usikubali historia yako ikakuharibia. Usikubali mambo uliyoyapitia yakaharibu kesho yako. Kila mtu aliye nyumba hii ana historia. Kila mtu aliye nyumba hii kuna mama amepitia. Usikubali kile ulipitia kikakuzuia kusonga. Usikubali aibu ya zamani ikakuzuia kusonga. Usikubali kule umetoka ikadisqualify maono